Aliye mbele yangu, narudia tena, ni Dominic Salamba, mchambuzi wa boli, lakini pia huyu ni mwanasaikolojia au huyu ni daktari wa afya za mahusiano ya kijamii, familia, uchumba, urafiki, ndoa. Nasisitiza hili jambo, na kwa sasa amekuwa na vipindi maalum ambavyo anaweka kupitia Salamba TV. Naweza kushuhudia mambo akitoa na sana darasa kuelekea kwenye mambo mbalimbali ya kimahusiano. La mwisho kabisa ambalo nilipenda kwenye nukuu zake akiweka kule status, alikuwa anazungumza kwamba unachukiaje ex wako, kwa sababu kila mtu aliye naye ni ex wa mtu mwingine. Ilibidi nyumbani nimwangalie mwenzangu, kumbe pia ni ex wa mwingine. Nikaona hivyo na Salamba nakaleta masiara.
Unajua hiyo ni utashi wa ubinafsi.
Ah, haiwezekani. Yaani kwamba
Yaani ni kwamba hatuna sababu ya kuwachukia watu wengine, kwa sababu ukimchukia yule mwingine, hata uliye naye unaruhusu na watu wengine wamchukie. Kwa sababu nini maana ya ex? Ex ni mtu ambaye umeachana naye. Sasa si ndio wewe umeachana naye?
Dia ex watu wameimba mpaka nyimbo ex na andazi. Mtu akasema ex na andazi unachagua nini?
Sasa ndo kukosa hiyo kukosa, yani nasema ni kukosa critical thinking.
Mtu akasema anachagua andazi. Tafasiri kwamba ex kashampasua ndoo, kichwa kinawaka.
Kwa sababu gani? Mimi ninapoachana na mtu, sawa, maanake yule mtu hawezi kukaa vile vile, atapata mtu na mimi nitapata mtu, na wewe ambaye mimi nampata mimi pia aliachwa au ameacha mtu mwingine,
Sawa. Sawa. Okay? Ndio anakuwa na wewe.
anakuwa na mimi, na huyu anakwenda na mtu ambaye ameachana na mtu mwingine.
Ndio logic.
Kwa cha kufanya kumbe, swala kuwa na mtu na kuachana na mtu ni swala la kibinadamu, ni swala la kimsawazo, ni utofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, sawa? Kwa kama ni hivyo, maana yake ni kwamba huna sababu ya kuanza kumchukia mtu na kumwombea mabaya. Wakati unamwombea huyo mtu mabaya yamkute, ili ukiona kwamba anadhalilika wewe unafurahi, hata huyu ulionaye na watu nao watamuombea mabaya ili na yeye yamkute na yeye adhalilike, watu wafurahi. Maana yake tunakwenda kuharibu maisha.
Ushawahi kuachwa Dominic Salamba?
Na mimi si mara moja.
Yaani umeachwa na ukasikia yani sasa hii niliyoachwa hii inauma.
Mimi niliachwa na kukwambia kwamba wewe ni una sifa. Yaani you have no money.
Na ule mtu
Hamna mpaka leo mshikaji. Una pesa, sawa, utanipeleka wapi? Hata hela ya kunipeleka saluni, unaona hizi nywele zangu? I'm telling you very truthful. Hizo nywele zangu wewe huna uwezo wa kuzihudumia. Unaelewa? Kwa cha msingi sikiliza, wewe tubakie tu kuwa mshikaji. Mimi nikatafute. Yaani kutoka kwenye mpenzi mpaka mshikaji, si ndio? Unakubali tu. Lakini leo watu wapo, tunakutana, maisha yanaendelea, mnakumbushana, ndio maisha. Kwa sababu na yeye pia mimi alinigia chachu. Alinipa chachu ya kupambana. Kwa kumbe sometimes nikiwa boya nitakuwa ndo hivi hivi. Ngoja nipambane, nikapambana.
Ukabadili baadhi ya mambo.
Mambo yakabadilika, ni change mtazamo wangu kwamba kumbe haitakiwi tu kwa mimi kwamba baby afu unalala tu, no, lazima ufanye kazi. Nikafanya kazi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani ni chachu, yani chukulia kama ni chachu, kwa sababu mimi siamini kwamba kuna mtu ambaye utakutana naye katika maisha ambaye atakuwa akusaidia jambo moja. Sio kweli. Na wakati mwingine kule kukuacha kuna vitu atakufundisha, atakupa alert fulani kwamba kumbe kuna mazingira fulani hapo ukifanya hivi hivi.
Kuna uchungu.
Dunia tunaishi kujifunza. Hata mzee wa miaka 70 anajifunza mpaka siku ya mwisho. Kujifunza maana yake tunajifunza kutoka kwa watu na vitu vinavyotuzunguka. We supposed to learn vitu vyote hivi. Kwa kila kinachokuja kikija kibaya, usitafsiri ubaya wake. Angalia kuna lesson gani behind ya uwe ubaya uliokuja, ili kesho ukija tena uwe na majibu.
Sasa kuachwa vinauma kesho na mtu ambaye ulikuwa unamtegemea na unamhitaji, unaona hii kesho yangu iko hapa.
Kuna sababu.
Sasa kwa wewe unafikiri kwa nini sasa watu wengi tunachukia? Yaani tukishapigwa nondo ta unakunja, unaona wewe ni aje, mbona kashanifanyia mimi sitaki tena mazoea. Wewe unafikiri ni kwa nini vijana wengi tunaichukua hiyo kwenye picha, hatuchukui kwenye picha ya hiyo uliyozungumza wewe, tunachukua kwenye picha ile ya kule.
Udhaifu ni udhaifu wa kimtazamo na kuwa unsecured, no.
Udhaifu binadamu.
Yaani hamjajaa, ni udhaifu na kutokujaa. Yaani hamjakamilika. Yaani kama tena kama ungesema wanaume tungesema kwamba kuna kitu hakijakamilika. Yaani lazima uwe na uwezo wa kuweza kuhold vitu. Yaani vitu kuvihold. Lazima uwe na hiyo capacity ya kuweza kuhold vitu vinavyotokea katika kwako. Uwe na uwezo lakini na kufikiria kwa kina. Unanifahamu sijui? Kwa sababu wewe kumpenda mtu haikugarantii na yakupende. Yaani wewe kumpenda mtu.
Sasa usha invest time, usha invest, alafu anakushusha kwenye kona ya kitonga, yani kwenye kona ambayo unaposhushiwa pale unaweza na simba.
Sasa kuinvest wewe, yani unapo invest wewe una invest hisia zako, sio hisia zake yeye. Yaani kinachofanya invest kwake yeye ni hisia zako, akili zako, mawazo yako, upendo wako na ujinga wako. Ndio vimekusanyika ukaenda ukainvest kwa mtu. Hasa wakati na wewe una invest kwake, na yeye pengine ana invest sehemu nyingine.
Na una haki ya kuchukua haki yake yeye ya kihisia, kio wewe hauna. Sio, unanielewa sijui? Yaani mimi kumpenda mtu, sawa, si lazima naye anipende kwa kiwango kile kile. Sio lazima, ni mimi nimeamua kwamba nitamnunulia gari, nitamfanyia hivi, nitamjengea nyumba, hivi, nitamlipia ada. Sio wewe ndio umeamua kufanya vile vitu.
Ni hisia zako.
Ni hisia zako. Kuna mtu ambaye alikuforce ufanye?
Hakuna.
Ni wewe umeamua kufanya. Kwa hiyo umeamua kuexpress, yani kuexpress feelings zako za mapenzi kwake kwamba mimi ninakupenda, dunia nzima ijue ninampenda. Wewe umeamua kuexpress.
Kwa upangiwi kumpangia unemfanyia hivyo.
Unaelewa? Kwa hiyo yeye akiamua kuondoka, wewe umeplay your part. Kwamba mimi nilimpenda, lakini yeye akapenda sehemu nyingine. Ndio maana unakuta watu wengi ambao wanakuwa wanapendwa, wanachokifanya wanathamini ule upendo, lakini sio kuishi ule upendo siku nyingine.
Je, nikuache naondoka kwenye ile. Hivi swali jepesi tu nakwambia. Ni ukiwa bila mahusiano ya kimapenzi na ukiwa na mahusiano ya kimapenzi, yupi ni mtu imara katika watu wawili?
Wote ni watu imara, inategemea tu una tafsiri nini. Yaani usiwe hauna mpenzi kwa sababu hauna sifa na nguvu ya kufanya uwe na mpenzi. Utakuwa ni wiki. So unaelewa? Yaani usiwe unakaa hauna mpenzi kwa sababu tu hauna capacity ya kuweza kumhold mpenzi. Yaani uko unsecured. Bado hautakuwa na furaha. Ndio sasa I'm single, wengi wanasikia wanasema I'm single, hawana furaha, waongo.
I'm single.
Waongo. Yaani wengi ni waongo, wanaumia sana. Sawa? Kwa sababu wapo kwenye hiyo state, si kwa sababu wamependa. Kuna vitu havijakaa sawa.
Okay.
Sawa? Na hautakiwi kuwa na mpenzi kwa sababu tu ya watu waone kwamba una mpenzi, lakini wewe mwenyewe hauko tayari kuwa na mpenzi. Na pia utakuwa hauko sawa. Kwa hiyo furahia hali ulionayo kwa sababu umeamua bila kushawishiwa au kuvurugwa na kitu kingine chochote, kwamba una capacity ya kuwa na mwanamke au kuwa na mwanaume, una kila kitu, unaweza uka afford kumpa kila kitu, alafu ukaamua nataka nikae peke yangu nitulie.
Lakini umeamua si.
Utakuwa na furaha sababu umeamua kutoka mwenyewe. Sio, unanielewa? Lakini sio kama kwa sababu umekaa umeona da, sina hela ya kodi, kazi nimefukuzwa, nini nini, mambo magumu, kila ukimwapochi mtu asubuhi, jioni anataka kasuke.
Nikae mwenyewe.
Unaona, sasa asubuhi tu tumetongozana, sasa anataka 30,000. Mimi naamua kukaa. Kwa hiyo utakuwa unakaa kwa sababu unawaogopa. Yaani unawataka kila ukigusa unaambiwa 100,000.
Wewe uko sawa.
Kwa hiyo hauwezi kuwa sawa. Kwa hiyo utakuwa sasa mimi niko single, lakini kumbe unaumia kwamba kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuvifanya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba uwe kwenye state yoyote kati ya hizo mbili ukiwa umeamua personal na unaenjoy kile ambacho umekiamua.
Bwana mtazamaji, leo nimekuonjesha ladha ya chakula bora kutoka kwa Dominic Salamba, na huu ndo upande wa pili wa coin, upande wa pili wa shilingi. Umepata kumsikia akieleza kwa ufasaha na kwa hisia baadhi ya mambo niliyochomeka ama niliyochokoza kama hoja za kimahusiano. Siku nyingine nikifika hapa nataka aniambie, namwachia hoja leo anisaidie, siku nyingine nikifika hapa anisaidie kunipa picha kwa nini takwimu za kidunia za anguko la mahusiano yawe ya ndoa yawe uchumba ni kubwa kuliko kawaida. Kwa nini dunia ya sasa talaka, mahusiano, uchumba kufa, kwa nini ni kubwa sana? Wakati mwingine utakuja kunieleza kwa mawanda mapana. Hii ni ya dunia, ukirelate na nitaelewa, maanake mimi ni mwathirika kwenye ile eneo.
Na utaelewa, utaelewa. Hakuna shida. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Asante.